Nilikuwa namuulizia Batuli.
Kaka samahani, salimia.
Sioni haja ya kusalimia. Nilikuwa namuulizia Batuli.
Kaka salimia.
Okay, haina shida. Habari yako?
Nzuri. Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa namuulizia Batuli na isitoshe nimeelekezwa hapa ndipo Batuli anapoishi.
Wewe ni nani?
Sioni haja ya kunifahamu.
Kaka, kama huwezi kujielezea, toka. Toa hizo kato zako nenda. Wewe ni nani?
Okay, mimi ni Tarik.
Tariki? Tariki. Wewe ndio uliyemtelekeza dadangu na mimba. Alafu umekaa huko umeenjoy. Leo ndo kamoja lete hapa. Nisikilize nikwambie. Sisi hatujashindwa kumlea huyu mtoto. Na mpaka hapa tulipofikia tunaweza. Unaweza ukaenda.
Mtoto.
Basi sawa, mimi nitatoa mimba.
Utatoa mimba? Hivyo mwanamke una akili? Na kuuliza kichwa chako kinafanya kazi sawa sawa? Eh? Kwa nini utoe mimba?
Siwezi kuzaa na mtu ambaye ni mtu wa mtu.
Mjomba, shikamoo. Sijambo bana, mimi niko salama kabisa. Sijui nyewe huko. Salama, mimi nipo tu. Ah, lakini mjomba, si unajua mambo ya udereva, mimi sijasomea mambo, mimi sio mtaalamu vile kuendesha endesha magari. Mimi kwa masuala yangu ya ulinzi yale ingekuwa fresh. Sawa, sema kuna rafiki yangu mmoja hivi mimi nitaongea naye, nadhani yeye anaweza kawa ni mfundi fundi wa hivyo vitu hivyo. Kama mimi nitaongea naye kama anaweza, mimi nitakukutanisha naye mjomba. Sawa sawa. Ah, hilo limeisha mjomba wangu. Haya, poa poa. Haya mjomba, haina shida.
Haya. Mambo ya udereva hayo. Nilikuwa najua kuendesha gari. Singeshakuwa nishapata kazi kudaliki. Sinaongea na ndugu yangu hapa, naweza kawa ndo kashapata kazi hapa.
Babe. Mbona unaondoka bila kuniaga?
Ndio nitakusumbua tu, alafu sikutaka nikusumbue.
Sawa. Nimepata pesa ya kulipa kodi.
Sijakuelewa. Umepata pesa kulipa kodi umepata wapi? Si nilikwambia usimwombe mama pesa?
Ni hela zangu tu ambazo nilikuwa na save.
Okay. Kaa nazo basi, utatumia kwa matumizi mengine.
Sawa. Alafu na lile swala letu vipi?
Melissa, hivi unajua kitu ambacho unachokifanya mimi sipendi hata kukisikia. Nimeshakwambia kwamba haya mambo mimi siyataki. Kwa nini unashindwa kunielewa? Eh? Sikia nikwambie kitu kimoja. Kama Mungu akupanga mimi kuwa na mtoto, basi sitaki kuwa na mtoto hivyo hivyo. Kwa sababu niko na wewe nimeridhika na nimetosheka. Please. Nisije nikasikia tena mambo yanaendelea. Au nikuulize kitu Melissa? Kuna kitu chochote nimekukosea au nimekukera? Hakuna. Okay.
Mwangazo nuru imepotea kwenye giza.
Mbona kama uko sawa?
Unafikiri nani kama sio Melissa?
Pole.
Asante. Leo nimekumbuka mbali sana. Nimemkumbuka sana Melissa. Nimekumbuka wapi tulipotoka mimi na Melissa.
Pole Modi.
Asante. Hivi wewe haujawahi kupenda? Maana tangu nikujue sijawahi kusikia habari zote kuhusu mapenzi.
Nina boyfriend but now hatuko sawa.
Kwa nini?
Ni story ndefu kidogo. If kama utataka kusikia tutaongea, ila sio kwa sasa. Next time.
Okay.
Okay. Alafu nimepata habari kuwa Irene yuko Tanzania. Unaona tukimtumia yeye ili kuwagombanisha Maki pamoja na Melissa.
Aileen ndo nani?
Irene ni ex wake na Maki. Ni kivuruge. Yaani wewe muda wowote tu anaharibu.
Una uhakika kama anaweza kufanya vile ambavyo tunavyotaka?
Yeah. Kwa nini sio na uhakika? Nina uhakika. Ndio maana nimekuambia.
Nakaribia kuchoka sasa.
Unachoka nini sasa? Wakati huu ndio wakati mzuri.
Sawa. Kama utaweza basi mimi sina baya.
Usijali. Si unaniamini?
Nakuamini sana.
Oh, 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 oh,
Halo, hivi umefikia wapi kuhusu lile jambo? Sawa, nakutegemea wewe.
Oa mzee, maji hayo.
Da.
Vipi kwanza kumeendaje huko?
Mambo kule nilipoenda ni hola tu mzee wangu.
Du.
Noma.
Sema yule demu kazingua sana isi.
Wakati mwingine hujui unawaza sana nashindwa hata yani sipati jibu. Sometimes yani na overthink bro.
Sema nini, achana na hayo. Kuna mjomba wangu mmoja bana kanipigia simu leo. Nipigia simu hapo kaniambia anahitaji dereva.
Ukamwambiaje sasa?
Nikamwambia nitamtafutia mtu.
Sawa, hamna no, niko hapa mzee unajua.
Unajua kuendesha gari vizuri.
Hiyo kazi ndogo.
Sawa, haina noma, mimi nitakupeleka kwa mjomba. Lakini sasa yule mjomba wangu ni mkoloni kichizi, sije kuona. Kwanza ana pesa, lakini ukiona nyumba anaishi nyumba fulani ya kizamani. Yaani maisha yake ni ya kizamani zamani. Kwa hiyo sasa, yaani nikikupeleka pale nikutanisha naye mjomba uongee naye. Yaani usilete ule ujana ujana ule utozi utozi ule. Afagilio mitikasi.
Kama kodi, kama umenipa kodi ndio hiyo. Mbona hizi rahisi?
Fresh. Yaani pale ukiishi naye vizuri. Fresh, mjomba ana hela. Ushaona. Sema sasa mkoloni mkoloni sana ndio maana tunaona mwenyewe ndo.
Sasa kama mkoloni hizi huu nini hizi chata hizi tattoo ataelewa? Unaona vipi?
Sasa
Sio swala.
yule anafagilia zaidi kwenye tabia, sio muonekano.
Okay.
Kwa hata kama muonekano wako ni huo, je, jaribu kujifix, yani tabia yako na muonekano viendane. Yani sio tabia yako iende kwenye muonekano wako.
Yaani vipishane.
Muonekano wako inabidi utoe upeleke kwenye tabia. Ya kumtia pale mjomba kama wewe ndio dereva sana leo, si unajua.
Haina noma. Imeisha hiyo.
Pale anaishi yeye na mabinti zake wawili. Kwa hiyo usijifanye kama ndo umekuta mishangazi pale. Maji umeshindwa kumaliza?
Ah, niachie hapo, si unajua.
Baridi. Mimi niko ndani huko.
Haina noma.
Kwa hiyo ndio hivyo. Niliteseka sana.
Dabatuli, haina haja ya kuondoka. Mimi nishaongea naye kila kitu.
Penzi, kwa ajili gani uliamua kuteseka peke yako? Eh? Kwa ajili gani uliamua kumlea huyu mtoto bila baba ingali babake yuko hai?
Tariki, tangu upate matatizo nilijua tayari ushaozea jela. Na si rahisi mimi kukutafuta au kujua wapi ulipo. Kwa hiyo usinilaumu tu.
Ni kweli nilipata matatizo, lakini nilionekana sina hatia, hivyo nikaachiliwa, nikaamua kurudi nyumbani. Ila nikarudi Dar ili niweze kukutafuta.
Na hapa alikuelekeza nani?
Nimeelekezwa na watu walionionea huruma, Na ni miezi na miezi na kutafuta wewe mpenzi wangu. Naomba kama inawezekana tuweze kutafuta sehemu tuweze kukaa mimi na wewe. Tutafute hata chumba tuweze kukaa tuishi mimi na wewe na mtoto wangu.
Unachokiongea unamaanisha?
Batuli, ndio namaanisha, maana sina mtu mwingine zaidi ya wewe na mtoto wangu. Sitaki tena kuwapoteza.
Basi sawa.
Hivi anajua kama mimi anatafuta njia ya kusaidia wewe. Iko ile jamaa ile rafiki yangu ile. Anaambia anatafuta engineer. Mimi anaongea naye jana, anasema anasogeza siku ya yeye kuja Tanzania. Sasa sijui tunafanya nini hapa.
Kadri siku zinavyozidi kwenda, maisha yangu yanazidi kuporomoka. Nazidi kushuka kiuchumi. Hii hali inanitesa sana. Unajua mimi ni kiungo wa familia katika maisha yangu. Sijui naishi Joash.
Unajua rafiki yangu, kila mtu iko na shida hapa. Watu yote iko na shida. Iko mie iko na shida. Ile mke yangu acha ambia wewe, anasumbua sana. Anatoa mimi jasho. Mimi hakuna kuwa na furaha sasa hivi. Kama anarudi nyumbani, hakuna kucheka, hakuna kufurahi. Ile mwanamke yangu mie, lakini sasa hivi mie anaona kama kikwazo.
Joash, nikisema nikate kichwa changu alafu nikupe, sidhani kama unaweza ukakimudu. Sidhani. Brother, kichwa changu kimejaa na vitu vingi sana sana. Unajua lile swala la mke wangu mpaka sasa hivi bado inaniumiza kichwa. Bado pia maisha yananiumiza kichwa. Nenda, yuko serious na anachokiongea. Hataki kusikia chochote kile. Anachokitaka ni swala lake liende sawa.
Shida hiyo. Lakini hivi wewe anajua kwamba wewe ndo anatengeneza hii shida yote. Sikia. Enda uliza director Chidi, iko na problem. Enda uliza Big ile iko na shida. Hata ile batu yote unajua wewe, enda uliza iko na shida. Mimi hapana kuhukumu mtu ingine kwenye hii shida wewe anapitia. Iko wewe shida anatafuta. Wewe ndo anatengeneza hii shida yote wewe. Mimi analaumu wewe.
Okay. So unanisaidiaje?
Mimi anarudia tena. Shida yako iko kidogo sana. Kidogo sana. Lakini mimi na wewe acha tupambane, tutajua kitu ya kufanya. Sawa?
Okay. Nimekuelewa. Yule mke wangu yuko serious sana ile jambo. Sana. Yaani yuko serious kiasi cha kwamba anashindwa kuwa na raha.
Mimi anarudia, iko wewe anataka hii yote. Narudia tena. Shida yote hii iko wewe, hapana kusikiliza mie. Mke wako hakuna problem. Wewe.
Oh, oh, ah, oh,
Oya.
Hmm?
Kwa vile vipensi ulivyoweka pale juu mwanangu ndio vya kuanzia kazini kesho.
Eh, si ndo ambapo unaambia naenda kwa mzee kule.
Vile vichupi chupi vile vile.
Ah, mzee chupi chupi pensi zile mzee.
Pensi chupi, wewe mjomba mwenyewe anazivaa ndani zile, azivaa nje. Wewe uende kazini kwako kuanze kazi, unavaa hizo wewe, unavaa juu wewe, kweli?
Sasa Michael, sawa, tufanye basi sawa. Wewe mwenyewe mazingira unaelewa mazingira ya kwetu. Hizo hela za kwenda kununua hizo sijui suti, sijui nguo ofisi za visuale vitambaa. Wewe unajua gharama zake shilingi ngapi pale?
Sio lazima ununue masuti manini uwe na mataitai manini, hapana, vaa tu nini zile, unapata kanjo kanjo za nini kanjo kazo hizo hizo kanjo si kanjo, ungevaa kanjo ukaenda pale.
Kajo kisole.
Sio unaenda vichupi chupi vyako hivi vichupi zenyewe hii pinki kule nyeupe. Sasa huo ndio ujana wenyewe unakukataza usilete ujana pale. Ndio huu. Eti umezika.
Kwa hapo unashauri nichukue hata suruali ya kitambaa moja labda hata na shati moja hivi la kiafsa, yani kiafsa fulani, yani unamaanisha wewe.
Kwa hiyo kazi una siku moja au?
Sasa sawa, tunarudi pale pale kwenye masuala ya bajeti. Hiyo bajeti ipo mzee wangu.
Sikiliza. Mimi hapa ni 15,000. Kwenye simu hapa. Sasa unaona kupiga piga watu wako na kutumia hela mimi sina nao sana. Mimi na 15,000 kwenye simu hapa. Wewe kama mwanangu ambaye umepata kazi, mimi inabidi 15,000 nikuhamishie kwenye simu yako. Nenda taka Karume kasagule zile suruali ambazo tukipiga pasi inaonekana.
Dabatuli. Kwa hiyo umekubaliana nini na Bafa?
Kikweli Bafa amekuja hana shida. Ni mimi tu nilikuwa naogopa, lakini amekuja kwa nia njema kabisa. Kwa hiyo sioni sababu ya kumkimbia au kumkwepa.
Ndio maana mimi muda ule nilikuzuia usiondoke. Maana amenielezea kila kitu. Alafu nashangaa dadangu umekaa kimya. Mimi najua mkakati amekutelekeza na mtoto wake, kumbe hata ana nia tu nzuri.
Kaka Atu hajawahi kunikosea, na hata kipindi ambacho anaishi na mkewe alikuwa anaishi na mimi vizuri sana. Ni vile tu matatizo ambayo alikuwa ameyapata ndio ametufanya mimi na yeye tukakosa mawasiliano na kupelekea mimi mpaka leo kuja kuishi hivyo. Kwa hiyo ni mtu mzuri.
Sawa. Kwa hiyo umeamuaje sasa?
Sina jinsi, nimekubaliana na matokeo. Lakini pia nilikuwa naomba mdogo wangu unipe siku kama chache. Kuna mambo yangu nataka niyakamilishe, alafu nitaondoka hapa kwako nikapange, alafu na kile kile ambacho nilichukua kwa Toni, ehe, kile nataka nikafanye biashara. Kwa hiyo nivumilie.
Dabatuli, wewe hata ina haja kuondoka. Wewe endelea tu kukaa.
Yaani siondoke. Wakati shemu hapa akija siku hizi ana kazi ya kuchungulia tu. Juu kwa juu afu huyo anaondoka.
Ah, wewe achana naye huyo. Alafu uongelea Toni umenikumbusha. Vipi na kuhusu Toni itakuwaje?
Yule baba hamna mtu ambaye mimi namjua hajampigia simu. Na anawapigia naambia kabisa namtafuta Batuli popote aliko. Dada, yule baba siku akinikamata, sijui ndo atanila nyama.
Dabatuli, mimi usije tu kanitaja.
Dada, ila kwetu wote. Yaani ila kwetu wote.
Ah, fa msikie mamako eh. Hebu nenda kwanza kwa mamako. Nenda kwa mama. Nenda kwa mama.
Njoo wale.
Aenda kwa mama.
Njoo. Kantumbulia macho. Ako na kakalali.
Nenda kwa mama. Ah, haki ya Mungu.
Mume wangu, hakuna ubaya wowote juu ya hichi ninachokwambia, lakini nashangaa mwenzangu umekuwa mgumu, hautaki kunielewa. Utafikiri nakwambia kitu kibaya, na sio kwamba nakwambia hivi labda sikupendi, nakupenda sana, lakini kwa sababu ya maisha yetu.
Kiukweli mimi siwezi kuelewa kwa chochote kinachokiongea. Siwezi. Nahisi ni kama unajisumbua tu bure.
Mark, kwa hiyo unataka nini? Eh? Unataka tuendelee kuishi bila mtoto? Au unafikiri tutaishi siku zote bila mtoto? Nisikilize mume wangu. Sio kwamba mimi sikupendi. Nakupenda. Na labda mimi ndo ningepaswa kuumia. Lakini nafanya yote kwa ajili ya ndoa yetu. Eh?
Sometime nahisi kama vile unapunguza upendo kwangu. Simuoni Melissa yule ambaye nimemzoea. Sidhani kama Melissa wangu anaweza kuniambia hivi vitu.
Okay. Sikiliza nikwambie Mark. Sihitaji tena kubishana na wewe. Sihitaji tena kupigizana kelele na wewe kuhusu hili jambo. Leo ndo mara ya kwanza na ya mwisho. Sitaki.
Mwangazo nuru imepotea, kwenye giza mshumaa unafifia, kiwambazo kutomelemea vyote kwangu. Ulinijaza kichwa sikuelewa, kwenye mapenzi kitanzi nikajitia, nginje nginje kidume nikazamia uwe wangu. Ulinifunza mie kupenda, ulisema bila pesa taweza, mbona ghafla umeanza kalenda, au tayari ndo umeshapendwa?